Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake wa halali kabisa ambaye ni Shakib. Mwanaume wake wa halali kabisa ambaye ni Shakib, kwa sababu sasa hivi hawa ni mke na mume halali ambao anajulikana kidini lakini pia kidunia. Unaona bwana, wamefanya walifunga ndoa ambayo ilikuwa ni tarehe ilikuwa ni Aprili, kipindi cha Ramadhani mwaka huu, lakini pia sasa hivi juzi wakafanya harusi yao. Kwa hiyo manake ni watu ambao wanajulikana kidunia lakini pia kidini. Sasa hapa bwana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Naona hapa bwana ni kipindi cha maandalizi andalizi katika kuelekea katika harusi yao. Hizi video bwana ndo zimeanza kupostiwa sasa hivi kwa sababu inavyoonekana ni kwamba tukio zima litaonekana kwenye Netflix. Tukio zima litaonekana kwenye Netflix kwa sababu hao ndo walikuwepo pale na hao ndo waliochukua matukio yote. So hapa tumepata tu vipande vidogo vidogo, nadhani tumeshakuletea vya kutosha kabisa, lakini sasa hivi bado tuko tunaendelea na matukio mbalimbali pia ambayo bado anazidi kupostiwa. Sasa hapa bwana kuna hiyo video ambayo inaonekana hapo. Huyu tu akaja akasema, nyie ujue mpaka sasa hivi bado siamini kuwa Zari kaolewa. Kumbe inawezekana eh? Hivi kumbe inawezekana eh? Huyu akaja akasema kwamba anasema Zari kaoa, kwani Zari ana haya bwana, kwamba wanaosema Zari kaoa, kwani Zari jamani ana uume, hebu kuweni na heshima bwana. Kaolewa na mwanaume, je kama kamfikisha anapopataka hakuna linaloshindikana chini ya jua, anaolewa tu. Unaona bwana. So hapa naona amewachana wale ambao wanadai kwamba Zari ndo kaoa. So hapa anasema kwamba kwani Zari ana uume mpaka mseme eti Zari ndo kaoa. Huyu akaja akasema wivu tu unawasumbua. Huyu akaja akasema tena umewajaa kweli kweli, dada wa watu wanapendwa. Kwa sababu kwamba yani mimi napenda wanavyoenjoy, ningelikuwa na pesa mimi ningeoa Benteni kama wote. Huyu akaja akasema yani we acha tu, kwa sababu kwamba raha kabisa naona mimi mwenzako sijui hata house girl Zari Boss Lady, mimi niende kwake niwe hata house girl. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba mie wananichekeshaga watu wanaosema eti huyu kaka kaolewa, kwa hiyo Zari the Boss Lady anamfanya huyu kaka. Huyu akaja akasema ni wivu tu na wao pia wakaolewe naye. Huyu akaja akasema kwamba unaweza wakuta wao ndo vijibibi kuliko Zari Boss Lady na walivyochoka sasa. Anasema kwamba yani kazi ni kuchokonolewa na kila mtu tu. Huyu akaja akasema Tanzania jamani, kuna watu wana mapepo kweli kweli, kuna viumbe ambavyo hata kidogo hapa ameandika maneno ya kukufuru. Kwa sababu kwamba mwanamke ukiwa na pesa za kutosha unaweza kuoa hata vibenteni vitano. Ni kujituma tu ujanani tuone uzeeni. Kwamba ni kujituma tu ujanani tuoe uzeeni. Huyu akaja akasema kwamba jamaa kanunua gazeti jioni. Huyu akaja akasema kwani habari si ni ile ile tu. Huyu akaja akasema sema gazeti lenyewe best. Kwa sababu kwamba na amefanya kazi kubwa sana kusuppress uzee. Anasema kwamba she looks like ana miaka 30 kwamba haki huyu mwanamke bwana anaweza akafanya chochote kwa love. Anasema kwamba hope huyo kijana atathamini hilo, ila anawaza sasa Zari Boss Lady atazaa tena, kwa sababu kijana bado anaonekana kama anataka mtoto, anataka watoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema shoga yangu anafaidi kweli kweli bwana, hebu tuacheni tu utani. Huyu akaja akasema hakuna ndoa hiyo, ni something to do with Netflix please. Huyu akaja akasema kwamba walioana kitambo toka ile Ramadhani, hii ni sherehe tu, mbona mwajifanya kama hamuelewi? Huyu akaja akasema kwamba hujasema yani mpaka useme. Kwa sababu kwamba yes kaolewa, natumai walizoea kuiga waige. Huyu akaja akasema kitu cha msingi hapo ni love na uvumilivu. Umri ni just a number tu, sio kitu chochote kwenye mapenzi wala furaha.
All the best is as Boss Lady, you deserve it. Yakaja akasema kwamba huyu kijana kianani namuonea mpaka wivu. Yakaja akasema bora kuolewa kuliko kuendelea kufanya uzinzi. Hongera sana Zari, kwa sababu kwamba jamaa anajituma sana. Yakaja akasema Shakibu baba mjengo sasa, Zari the Boss Lady yuko happy, sie tuseme nini? Yakaja akasema na huyu ndo mumewe, wacha niendelee kuwa single tu. Kwamba na huyu ndo mumewe, wacha niendelee kuwa single tu. So hapa namdharau Shakibu, au sio? Kwa sababu kwamba kama Zari the Boss Lady naye kaolewa, basi sina haraka na ndoa, kaa hata uzeeni yani. Kwa sababu kwamba hongera Zari, Mungu akupe maisha marefu, uishi sana na mumeo. Kwa sababu kwamba hata ningelikuwa ni mimi ndo kibenteni ningemoa Zari. Kwa sababu kwamba mwambieni bwana harusi asmile jamani. Kwa sababu kwamba hii inatufunza kwamba age is just a number. Kwa sababu kwamba ndio uamini sasa kama ushakuwa, kama ashakuwa mke wa Shakibu. Kwa sababu kwamba kamwamba kamejipatia zake posho, nyie hamuelewi tu. Kwa sababu kwamba muda tu kashafunga ndoa ya Kiislamu, hiyo ni ya kiserikali. Akaja akasema kwamba yes it's Young Famous and African Season 3. Akaja akasema Zari ana nyota jamani, na uzuri anao. Akaja akasema ukiwa na hela unaolewa hata na miaka 70. Vile pia akaja akasema pia kwamba kwani maandishi yamefutika. Okay, kwa sababu kwamba shangwe na vigeregere kwa Zari the Boss Lady. Akaja akasema hongera zake. Akaja akasema kwamba sio kaolewa, sema Zari the Boss Lady ameoa jamani, inavyoonekana kabisa mwanaume anajua kupeleka moto kumzidi Mondi. Mwingine pia akaja akasema sema kaoa na wewe. Kwa sababu kwamba tunajua kwamba tunajua kuwabemenda hawa vitoto vya watu jamani. Weka komenti yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.